بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi tayyibin. Amma ba'd, fa ya ikhwani fillah, uhayikum bitahiyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha tunakutana tena katika msikiti wetu huu, msikiti wa Ibadhi Istiqama Kahama, kwa mara nyingine tena biidhnillahi taala. Kulingana na wakati, tutaongelea kwa uchache sana baadhi ya mafunzo tunayoweza kuyapata kutokana na Suratul Falaq. Kwa nini Suratul Falaq? Kwa sababu ni sura ambayo watu wengi tunaijua, ni sura ambayo kila mmoja anaifahamu, ni sura ambayo mpaka mtoto mdogo anaijua, lakini inawezekana maana yake si wengi wanaifahamu. Mtu anafahamu Suratul Falaq, ukimwambia soma atakwambia qul a'udhu birabbil falaq. Tayib, ukimwambia nini maana ya falaq hajui, au kama atajua maana ya falaq kwa kutazama katika tarjama kwamba ni viumbe, lakini ukimwambia nini makusudio ya Allah mtukufu kutaja falaq atakuwa hajui. Wengi katika sisi hatujui zile maana zilizopo na zilizozamishwa katika hizi aya ambazo zinahesabiwa ni miongoni mwa ayati zilizokuwa adhimu sana katika maisha haya. Ala kulli hali, nitaweka hizi darsa kwa mujibu wa tanbihat na kwa kadri ya wakati pale tutakapoweza kufika, kwa sababu tanbihati ni nyingi zinazohusiana na sura hii. Tanbihi ya kwanza katika sababu ya kuteremka Suratul Falaq, kwanza ambalo linalotakiwa kujulikana, si aya zote katika Qur'ani zinajulikana sababu ya kuteremka kwake. Si aya zote katika Qur'ani zinajulikana sababu ya kuteremka kwake, la, ziko aya zimeteremka kwa munasaba muayyan. Kuna jambo limetokea, Allah mtukufu akashusha aya. Kuna mtu kafanya jambo, Allah mtukufu akashusha aya. Na hizi aya zipo katika Qur'ani. Watu wamekunywa ulevi wakachanganya mambo katika sala, Allah mtukufu akawaambia la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala hali ya kuwa mmefanyaje? Mmelewa. Wakaenda wakapigana katika klabu ya pombe, Allah mtukufu akaleta aya ambayo ikaharamisha ulevi moja kwa moja, na aya zinginezo nyingi, sio makamu ya kuzitaja kwa sababu hatuko katika darasa hii, lakini zipo aya ambazo zimeteremka, hakuna mtu anajua sababu ya kuteremka. Allah mtukufu mwenyewe ameamua kufanyaje? Mfano wake Suratul Fatiha. Kiosema nini sababu nuzuli ya Suratul Fatiha? Nini sababu ya kuteremka Suratul Fatiha? Hakuna sababu yake isipokuwa Allah mtukufu ameteremsha. Zimekuja baadhi ya riwaya zinasema Iblisi hakupiga kelele kama alivyopiga kelele wakati ilivyoteremshwa Surati al-Fatiha, lakini haya ni matokeo ya baada ya kuteremka, sio sababu ya kuteremka. Ala kuli hali, kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna watu wametengeneza vitu ambavyo vinaweza kuleta athari katika Uislamu kwa namna moja au nyingine, na wakavipa sura ya kuteremka kwa sababu nuzuli ya sura hii. Wakasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alirogwa na Mayahudi. Wakasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa na Yahudi. Sijui Yahudi anaitwa Labid, akachukua nywele za Mtume, sijui akazifunga funga, sijui akachukua maji ya visima saba, sijui akafanya nini. Basi kwa muda wa mwezi mzima ati Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amerogwa ndani ya mwezi mzima. Akal wametofautiana waliopokea hizi riwaya, wako wanaosema mwezi, wako wanaosema siku 40, wako wanaosema ziada ya hapo. Sisi tunachukua kwa uchache, wenyewe wanasema mwezi. Halafu ukiwauliza wanakwambia la, hii ndiyo sababu nuzuli ya kuteremka kwa surati Nasi na surati Al-Falaq. Akashuka Sayyidina Jibril akamfanyia ta'widha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamsomea hizi sura, ndio ukafunguka ule uchawi. Ndio ukafunguka ule uchawi. Qul a'udhu birabbil falaq, Min sharri ma khalaq wa min sharri nafathati wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ndio ukafunguka ule uchawi. Eti ikawa anasoma, kila akisoma inafunguka fundo, kila akisoma inafunguka fundo. Uongo, tapeli. Na yote hiyo ni kutaka nini? Kutaka kuleta tan katika wahi. Ikiwa mtume siku 40 anasema sijui kinachoendelea, inamjia kwamba tayari ameingilia wakeze, kumbe hajawaingilia. Inamjia kwamba amesema kitu fulani, kumbe hakusema. Maana yake nini? Maana yake inawezekana amesoma mambo sisi tukasema ni Qur'ani na kumbe sio Qur'ani. Inawezekana amewaamrisha masahaba jambo kwamba ni amri ya mtume, na nyinyi mnajua wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, atakachosema mtume chukueni, atakachokataa kwisha. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia za wapi? Peponi, illa man aba, isipokuwa atakaye kataa. Man aba ya Rasulullah, nani atakaye kataa? Qala man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia zake wapi? Wa man asani dakhala an-nar, atakayeniasimie ataingia zake wapi? Motoni. Misdaqan liqauli llahi azza wa jalla wa man yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, katika surati Al-Jinn. Atakayemwasi Allah mtukufu na mtume wake, basi hana isipokuwa moto wa jahannam, atakaa katika moto huo milele. Misdaq hii inakubaliana na hadithi hii. Sasa imekuja ndani ya mwezi mzima mtume anatoa amri, mwenyewe hajui katoa amri au hajatoa amri. Hizi ahkamu zitachukuliwa vipi? Na yamekuja madai ya makafiri, wanasema mtume wenu amerogwa, na wengine wamekuja wamesema mtume wenu ni mchawi. Misdaqan, itakuwa wamesadiki, wamesema kweli wale makafiri kwamba mtume wetu amerogwa. Tashkikun bilwahyi, ni kutaka kutia shaka katika wahi, ni kutafuta namna ya kupunguza kima ya Qur'ani, ni kutafuta namna ya kupunguza cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaban, vipi watu wamesadiki uongo kama huu ukapenya katika adhani za Waislamu, ukaandikwa katika vitabu vyao na watu wakazichukua kama ni musallamati. Batil, itikadi batili. Si ajabu, tusishangae. Si ajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutungiwa, si ajabu. Kwa nini si ajabu? Kwa sababu wameshatungiwa mitume waliopita kabla yake. Sayyiduna Musa, zimekuja riwaya Sayyiduna Musa, riwaya zinasemaje? Riwaya kwamba Mayahudi walimwambia Sayyidina Musa kwamba hana kiungo cha uzazi. Mayahudi hatari sana. Ati walimwambia Sayyidina Musa, ndio riwaya hizo. Ati walimwambia Sayyidina Musa kwamba hana kiungo cha uzazi. Basi siku moja ameteremka zake mtoni au baharini kwenda kukoga, kajiweka mbali na wale Mayahudi. Ati amechukua nguo zake ameziweka katika jiwe, kenda zake kukoga akiwa hana nguo. Anatoka zake ati achukue nguo avae, au na jiwe laenda mbio, jiwe la mkimbia. Jiwe la mkimbia, ikabidi Musa aanze kufanyaje sasa? Kulikimbiza jiwe mbele, Saidina Musa nyuma, moto wanakimbizana. Saidina Musa anasema ya hajar thaubi, ya hajar thaubi, ewe jiwe nguo zangu, ewe jiwe nguo zangu. Na jiwe alimsikilizi, natoka mbio tu bwana. Hata likenda mpaka upande ule aliokuwepo nani? Waliokuwepo Mayahudi. Mayahudi wakamtazama Saidina Musa wakamuona, ala, kumbe anacho kiungo cha uzazi bwana. Baada ya kuwa wameshamuona ndio jiwe likatulizana, akaja Saidina Musa akachukua nguo ndo akavaa. Ma hadha, kitu gani hichi? Esh hadha, nini kuvunja heshima ya mitume? Halafu mtu anakuja anakwambia tukikataa hii riwaya tutakuwa tumeshasema tumekataa hadithi katika Bukhari. Kwa hiyo bora umtetee Bukhari kuliko kumtetea Mtume Musa. Bukhari yeye kapokea tu, au sivyo? Yeye kapokea kakuwekea na watu walioipokea, au sivyo? Kakwambia meka ni hadithi ya fulani, kali hadithi ya fulani. Kwa maana inawezekana mmoja kati yao kasema uongo au imetungwa na Mayahudi wametupiwa au hawajui tu. Kawaida tu inawezekana. Na si ajabu Sayyiduna Yaqub, Sayyiduna Lut ametupiwa kwamba amezini na mabinti zake wawili, kwamba walivyoangamizwa watu wa Palestina ambapo katika Biblia wanaita Sodoma na Gomora. Nze alipokuwa wanaondoka ikawa hakuna watu. Wale mabinti wakasema sasa itakuwaje, watu wataendeleaje na sisi hatuna namna ya kupata uzazi? Wakasema tumnywishe ulevi baba yetu, halafu tufanye naye mapenzi, halafu watoto watapatikana. Kwa hiyo wakamnywisha ulevi. Kwa hiyo mtume akalewa pombe, alivyomaliza watoto wakafanya naye mapenzi, alivyomaliza ndio wakapatikana watoto. Maana nini? Na si ajabu kwa sababu Sayyidina Isa mpaka leo Mayahudi wanamuita ni mtoto wa zina. Si ajabu. Mpaka leo hawamkubali Sayyidina Isa, wanasema ni mtoto wa zina. Si ajabu. Kwa hivyo kushusha heshima za mitume ni jambo lilokuwepo kwa makafiri, na wamelitafutia namna ya kulipenyeza katika Uislamu, wakakosa isipokuwa kupitia riwaya. Kwa hiyo wakaichukua riwaya, wakatafuta wapi inaendana endana, wakaiona Suratul Falaq inaendana endana na Suratul Nas, wakaichomeka pale. Walivyoichomeka watu wakaja nayo, wakaona ni elimu, wakaichukua, wakaieneza na ikaenea katika vitabu. Kwa hivyo ukimsikia mtu anakwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa, basi mwambie la la la, hiyo itikadi yako baki nayo mwenyewe, batil. Na mfano wa haya kusema Mtume alikufa kwa sumu. Na baadhi ya vitabu kusema mfano Rahiq al-Makhtum ya Mubarakfuri na baadhi ya vitabu vya sira muhaqiquna al-mutaakhirun nzeni wanasema kwamba Mtume alikufa kwa sumu. Batil. Kutaka tu watie tani katika utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu Allah mtukufu amesema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin, au sivyo? Akitusemea uongo Muhammadi, basi tutamkamata mishipa ya moyo wake tutaikatakata. Misdaqan, kwa kutaka wathibitishe hili, wameenda wametafuta riwaya huko, wamevitunga wakatupa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa kwa sumu. Tena wakazipokea hizo riwaya kwamba Mtume anasema nahisi kama moyo wangu unakatika, ili ipate kuendana na zile aya. Batil. Maarufu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamatwa na homa kuanzia siku ya Jumatatu asubuhi, baada ya kuwa tayari ameshampa liwa, ameshampa bendera Usama bin Zaidi aende akapigane katika ardhi ya Muta. Siku amemchagua siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Jumapili akampa bendera ili apate kuondoka. Jumatatu Mtume maradhi akamwanza. Maradhi gani? Homa. Hata akawa akifunga nini? Akifunga kitambaa katika kichwa kwamba homa imemzidia, na ikawa akijimiminia maji katika kichwa. Tiba ya wakati ule ndio ilikuwa imefikia mustawa huo, na wala haikumchukua muda mrefu, ni ndani ya muda wa wiki moja, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akasalisha watu, ikamzidia akarudi zake ndani. Alhamisi, Ijumaa akawasisitiza watu, akasema nafidhu jeshi Usama, tekelezeni jeshi la Usama. Jumamosi, Jumapili akapata nafuu, Jumapili akatoka na watu wakafurahi, watu wote wakaondoka, wakaenda zao kujiandaa waondoke. Jumatatu asubuhi wanasikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Wiki moja. Mtu atoke huko na riwaya yake huko, sijui amewakokota wapi, halafu aje tu arpoko kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa kwa nini? Kwa sumu. Na mfano wa hili riwaya zilizopokewa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kwenda disco. Zipo riwaya katika sira kwamba Mtume alipokuwa mdogo, sijui alikuwa akichunga mbuzi na mmoja wa rafiki zake, halafu akasikia magoma ya mji na hajawahi kwenda katika disco hata siku moja, ikamjia fikra kwamba aende disco. Basi akatoka akawashaza kwenda disco, hata alipofika karibia na ile disco akaanguka chini akazimia, na akabakia tena amezimia hapo mpaka asubuhi yake walipokuja kumchukua, akatoka na ile disco imeshamalizika. Batil. Pia batil. Kutaka kuleta tu kwamba ndani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna makusudio yaliyokuwa mabaya, na Allah mtukufu anamwadhibu mtu kwa makusudio. Surati Al-Qalam, idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alaiha taifu min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim. Watu wa mabustani waliweka nia mbaya, Allah mtukufu akawatia adabu nzuri usiku, akawaunguzia bustani yao. Walipokwenda asubuhi wakaikuta majivu matupu ishakuwa.
Allah mtukufu anaadhibu kwa nia mbaya, eh? Mtu akaweka nia na azma, nitafanya nitafanya litakalokuwa na liwe, basi Allah mtukufu anamtia adabu kwa nia yake mbaya. Mtu ajihadhar na kuweka nia mbaya. Mmoja katika masahaba alibashiriwa pepo na Mtume mara tatu, mara tatu. Mtume anasema yule fulani mtu wa peponi, yule fulani mtu wa peponi, yule mtu fulani mtu wa peponi. Sahaba Abdullah ibn Umar akasema, kwani huyu bwana anafanya nini hasa? Mimi nataka nende nikamuone. Akenda akamwambia, mimi ni msafiri hapa, yani mgeni, nataka nilale kwako siku tatu. Akamwambia tafadhali. Wakalala. Zama zile majumba yenyewe sio kama ya zama zetu makasri, eh? Unaweza ukamkuta mtu ni kichumba chake tu kimoja ndio inaitwa nyumba hiyo, kichumba chake kimoja tu. Akaingia Saidina Abdullah ibn Umar akawa amelala kwa yule sahaba. Ilipofika usiku akamwona tu amenyanyuka, amesoma dua, alipomaliza kama ilivyo Waislamu wote, akapiga zake usingizi mpaka alfajiri. Hakunyanyuka usiku wala kuamka wala kusoma Qurani wala piga usingizi safi mpaka alfajiri. Akatoka akaenda zake kusali alfajiri. Mchana akashinda naye amtazame ana ibada gani kubwa ya ziada ambayo anastahili kubashiriwa pepo. Hajaona kitu. Anaona anafanya ibada zake zile za kawaida tu. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu mwisho wake likamtoka. Akamwambia, bwana we, mimi nimekuja kwa amri kadha kadha kadha. Akamwambia, mimi sina ibada ninayofanya, lakini nitakupa siri yangu. Siri gani? Akamwambia, mimi silali wakati usiku isipokuwa nalala na moyo wangu safi. Sina chuki na mtu, sina hasadi na mtu, sina dukuduku na mtu, sina sijui vinyongonyongo na mtu. Alonikosea na msamehe, ambaye nimemkosea wakati napiga hesabu naenda kumwomba msamaha kabla sijalala. Nalala na moyo wangu safi. Basi kulala na moyo safi tu, Allah mtukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anambashiria, amembashiria pepo mara ngapi? Sio jambo dogo, si jambo dogo mtu kuwa na moyo safi. Na hata bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, msiniletee habari za wenzenu, nataka niondoke na moyo wangu ukiwa safi kwa kila mmoja. Nataka niondoke na moyo wangu ukiwa safi kwa kila mmoja. Msiniletee habari fulani kafanya, fulani kafanya hivi. Ujasusi. Ujasusi. Sasa ikiwa hii ndio hali ya mtu ambaye analala na moyo safi, tena katika wafuasi wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka nia mbaya? Tena sio kuweka nia tu, akapigana hatua kuiendea mpaka pale alipodirikiwa. Batil, riwaya batila. Na mfano wa riwaya hii, riwaya inayosema kwamba Mtume alipofikisha miaka 35 wakati wanajenga Al-Kaaba, alinyanyua shuka lake akabaki hana nguo ya ndani, halafu akawa anachukua matofali anabeba hali ya kuwa hana nguo kama ilivyokuwa ada ya majahili yote. Batil pia. Riwaya batila. Kwa hili jambo la kwanza ambalo tunataka tuliweke sawa katika masala ya Suratul Falaq kabla hatujaingia katika tadabbur. Jambo la kwanza, masala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sababu nuzuli, sababu ya kuteremka hizi sura mbili, surati An-Nas na surati Al-Falaq, kwamba ni mtume kurogwa, sababu hii ni batil, haifai kuwa katika itikadi ya Muislamu, kwa sababu inashusha cheo na heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukta ya pili, zimekuja baadhi ya riwaya ambazo zinajulisha ya kwamba sahaba wa Mtume Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu tabaraka taala anhu alikuwa anasema hizi sura mbili si katika Qur'ani. Riwaya zimepokewa, Bukhari na Muslim wamezipokea, lakini kwa ishara bila kusarih, lakini kwenye sunani zingine na sahihi zingine wametaja saraha. Hata imekuja riwaya wakana yahukuhuma hakka, alikuwa anazifuta kwenye msahafu wake, anasema hizi sio katika Qur'ani na hizi riwaya ni batil, kutaka kuitia nakdi Qur'ani kwamba imepungua. Allah mtukufu anasema la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid, haijiwi na batili mbele wala nyuma, yani popote itakapokuwa imeteremshwa na Allah mtukufu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio wenyewe kuhifadhi Qur'ani, wala mtu asilete hujja akasema mbona vitabu vilivyopita vilikuwepo lakini vimebadilishwa, kwa sababu Allah mtukufu hakuchukua haja ya kuvihifadhi. Allah mtukufu aliwaambia Mayahudi na akawaambia Manaswara wahifadhi vitabu vyao wao wenyewe, bimastuhfidhu min kitabillah. Allah asema hivyo, Walipewa jukumu la kuvihifadhi vitabu vyao wao wenyewe. Wao badala ya kuvihifadhi wanaandika maneno kwa mikono yao, thumma yaquluna huwa min indillah, wanasema haya maneno yametoka kwa nani? Kwa Allah. Liyaftaru ala Allahi alkadhiba, wanataka kumsemea Allah mtukufu nini? Uongo. Kwa wao wenyewe wamevivuruga vitabu vyao, wamepewa amana, wameshindwa kuibeba amana. Allah mtukufu anajua kwamba huu umma unatakiwa ubebe hii amana mpaka mwisho ulimwengu. Huu umma hauwezi kuongoka isipokuwa urejee katika akida ya nini? Ya Qur'ani. Hauwezi kurejea mpaka urejee katika mwongozo wa nini? Wa Qur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani ndio inaongoza njia iliyokuwa sawa. Lazima watu warejee katika Qur'ani. Sasa Qur'ani ikiwa yenyewe ishabadilishwa, watu warejee wapi baada ya hapo? Ndio Allah mtukufu akasema, nyie umati Muhammad, pamoja na vurugu zenu zote, pamoja na sharafu yenu yote, pamoja na utukufu wenu wote, lakini mambo ya kuhifadhi Qur'ani si kazi yenu. Hiyo ni kazi ya nani? Kazi yangu mwenyewe. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kuisha habari yake. Ndio unaona umma umepitia katika ahwal nzito nzito tangu baada ya kufa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo. Mara unapata nguvu, mara unaporomoka, mara umma unakuwa dhalili, lakini bado Qur'ani imebakia kuwa vile vile kama ilivyokuwa, kwa sababu ya ile ahadi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa njia moja au nyingine, tunazozijua na tusizozijua, Allah anakihifadhi kitabu chake. Warusi wale, watu wa Russia wale, walikuwa na dola yao ile wanaita dola ya kikomunisti, au sivyo? Dola ya kikomunisti. Miongoni mwa itikadi zao wale kina Lenin wale walikuwa wanasema nini wale? Walikuwa wanasema hakuna Mungu, au sio? Ukomunisti unaamini hakuna Mungu. Na wakasema ni lazima kila aliyoko chini ya ukomunisti pia aamini kwamba hakuna Mungu. Na adui wao wa kwanza kabisa alikuwa ni nani? Uislamu. Ukikutwa una kitu chenye maandishi ya Kiarabu, hata kama si Qur'ani, adhabu yako ni kifo bila kujadiliwa. Na wametawala miaka nchi za Afghanistan, Uzbekistan, sijui nchi za huko zimetawaliwa miaka, lakini ajabu Rahman. Samahatu Sheikh Ahmed bin Hamad al-Khalili anahadithia, anasema mmoja katika watoto, yani amemkuta mtu amehifadhi Qur'ani, amekwenda katika moja ya mitamari, yani semina kule, akamkuta mtu amehifadhi Qur'ani, naye alikuwa ameishi katika zama zile za ukomunisti umeshika hatamu. Akamuuliza, wewe umehifadhi vipi? Akamwambia, baba yangu alikuwa ananichukua katika punda, ananipakiza katika punda, halafu ananifunga kitambaa cheusi, ananipeleka pahala sipajui. Mara nikifunguliwa kitambaa cheusi najikuta nipo katikati ya pango, nahifadhishwa Qur'ani mistari yangu mitano, nikishahifadhi nafungwa tena, halafu natolewa, najikuta nishafika nyumbani. Nikifunguliwa niko nyumbani. Akaambia, ulikuwa ulijua hilo pango? Akasema silijui hilo pango. Nini hekima ya wewe kutokulijua hilo pango? Akasema kwa sababu lile pango ilikuwa ni madrasa ya mji wetu. Wakomunisti hawaturuhusu sisi kusoma Qur'ani. Kwa hiyo wamepangiana wazee, saa hii atakwenda mzee fulani na mtoto wake, na saa hii atakwenda mzee fulani na mtoto wake, anamuhifadhisha ndani ya pango. Huyo mtoto inawezekana akaenda akakamatwa, akaambiwa aonyeshe, akaambiwa hivi, akashindwa kuvumilia. Kwa hivyo watoto wakawa wanazuiwa kujua lile pango, wanalijua ile watu wazima tu wanaweza kudhibiti siri vizuri. Na Qur'ani imeendelea kuhama kutoka jil kwenda jil, jil kwenda jil. Yule mzee kahifadhishwa hivyo, yani huyo baba yake yeye kahifadhishwa hivyo, na yeye kaja kamhifadhisha mtoto wake jil mpaka leo. Siku wanatoka katika utawala wa kikomunisti, inaanguka ule ukomunisti, wanapata uhuru wao wale Uzbekistan na zile nchi za kule, kulikuwa kuna mahafidhi kuliko hata katika nchi za Kiarabu. Allah mtukufu anaweka njia za kuhifadhi Qur'ani kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu ambayo mtu hawezi kutaraji wala hawezi kuifikiri. Mmoja katika watu katika zama hizo za zamani alislimu katika Mayahudi, alikuwa ni katib khattat, anaandika hii kazi yake. Basi alivyoandika akasema ngoja niwajaribu hawa Waislamu, akabadilisha neno kelima katika Qur'ani, Qur'ani nzima akatafuta pahala, akaona hapa pamejificha kwa fikira yake yeye, akaona hapa mbali hapa, akabadilisha neno. Basi ule msahafu wa kwanza aliotoa ndio ulikuwa mwisho kwake. Alipotoka pale watu wote wanamshukuru, wanasema kwa nini kabadilisha, kabadilisha, kabadilisha. Habari imeenea mji mzima.
Akatoka akaenda akasema, nimeandika mimi vitabu vya Wakristo, nimeandika vitabu vya Mayahudi na nimebadilisha maneno zaidi ya 100 katika kila kitabu, na hakuna Mkristo wala Myahudi aliyogundua kama maneno yamebadilishwa. Lakini neno moja katika Qur'ani na tayari imeshagunduliwa kwamba imefanyaje, imebadilishwa. Akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa hasuna islamu, na ukawa mzuri Uislamu wake. Qur'ani imepokelewa kwa tawatur, mutawatir. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikishuka Qur'ani anawaita masahaba fulani fulani fulani, taala, anawasomea, na mwenyewe anasema hii aya iwekeni pahala fulani, na hii aya iwekeni pahala fulani, na hii iwekeni pahala fulani. Wama mata rasulullah illa walquranu matluun majmuun kama rawahu Rabi'. Na mtume hakufa isipokuwa Qur'ani yote inasomwa na yote imeshakusanywa. Kaipokea hadithi hiyo Imam Rabi' katika musnad yake, hadithi sahihi, haina shaka ndani yake. Wanakuja watu leo wakasema, waseme kwamba sijui Saidina Abdullah ibn Mas'udi eti alikuwa anasema hii si Qur'an. Batil. Saidina Abdullah ibn Mas'udi hakusema hivyo. Watu wamezusha, wamemtengenezea tengenezea, wamtafuta sahaba gani tumvishe, wamesema tumvishe Abdullah ibn Mas'ud. Mtu anaweza akauliza kwa nini Abdullah ibn Mas'ud? Kwa sababu Mtume alisema atakayetaka asome Qur'ani kama ilivyoshushwa basi asome kwa kisomo cha Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo akasema tumtungie nani? Abdullah bin Mas'udi, kwa sababu yeye ndio aliopewa ijaza na Mtume kwamba anataka asome Qur'ani kama ilivyo, asome kwa kiraa chake. Wakamtungia yeye, wakamwekea. Lilasafi shadid, watu wamezichukua, zipo. Na mfano haya riwaya kama hizi zipo nyingi, sio moja. Ipo riwaya Sayyida Aisha inayosema khamsu radhaat, mambo ya kunyonya mara tano, kwamba ilikuwa katika Qur'ani, na Bibi Aisha anasema mpaka Mtume kufa ilikuwa ikisomwa. Iko wapi? Sisi tunaitafuta kwenye Qur'ani yetu hatuikuti. Riwaya batila, riwaya batila. Pia ziko riwaya za Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ash-shaykh wa shaykha idha zana ya farjumuhum albatta, wa vizee vitakapokuwa vimezini basi vipigeni mawe mpaka vife. Riwaya batila, Sayyidina Umar hajasema hivyo, riwaya batila. Sawa, riwaya ya uongo makdhubu. Zipo riwaya zinasema surati al-A'raf ilikuwa kama surati al-Baqara, riwaya batila na zenyewe batila. Na wala mtu asituletee ahkam akasema kwamba la, hizi ni katika zile riwaya zilizofutwa lafzi ikabaki hukumu. Tunamwambia hii ni kismu watu wameitunga wenyewe walivyojua wao, wanataka kuzitetea nini riwaya zenye kusema kwamba Qurani imebadilishwa au imefutwa. Walivyoona kwamba imewabana wakatafuta njia ya kutoka. Wapi watakapotokea katika riwaya wakasema tuseme kuna kitu kinaitwa kufuta lafzi. Hakuna kitu kufuta lafzi. Qurani inabakia kwa Qurani. Na hizi riwaya, aghlab ya hizi riwaya nilizozitaja zimepokewa na baadhi ya wapokezi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Lakini zipo riwaya kwa mapolo kama, au niseme kama matundu ya chandarua zimepokewa na ndugu zetu wa Kishia. Na zenyewe pia riwaya zote hizo ni nini? Batila, batila, batila. Kwa hivyo sawa akiwa ndugu zetu wa Ahlus-Sunna wal Jamaa au akiwa ndugu zetu wa Kishia, wote kwa pamoja inatakiwa tukutane katika neno la sawa kwamba Qur'ani haijabadilishwa mwanzo mpaka mwisho, na sote inatakiwa tukutane katika neno la sawa kwamba riwaya itakayokuja kusema kwamba Qur'ani imebadilishwa, kwamba riwaya hiyo ni nini? Ni batila. Walillahi alhamd, wapo katika jumla ya wanachuoni wa Ahlus-Sunna wal Jamaa wanasema kauli kama hii, na wapo jumla katika wanachuoni wa Kishia pia wanazikataa hizo riwaya ambazo zimepokewa katika vitabu vyao. Kwa hivyo ukisikia baadhi ya watu wanasema Mashia wana riwaya, kwani riwaya Mashia wanazo, hakuna shaka juu. Na wengine wamesema ni mutawatir kwao. Na ukisikia watu wanasema kwamba Mashia wana msahafu wao, naam, zipo riwaya zinazosema naam wana misahafu yao, hakuna ishkali, riwaya zipo, lakini je, ni sahihi au sio sahihi? Ndio masala. Riwaya sio sahihi, na Mashia wenyewe wanasema pia riwaya sio sahihi. Yule aliyosema ni sahihi na akathibitisha kwamba Qur'an imebadilishwa ametoka katika Uislamu, hakuna shaka juu hilo. Kwa hivyo tujihadhari pia na kueneza hukumu Ukafikiri kwamba kila Shia anasema msahafu umebadilishwa. Sio kila Shia anasema hivyo. Maana kuna watu kazi yao ni kueneza hukumu tu. Anasema Mashia wanasema kadha kadha, kwa hivyo wote makafir. Hiyo sio tahqiqi. At-ta'mimu dhulm. Kueneza hukumu moja kwa watu wote ni nini? Ni dhulma. Wapo jumla Na nafikiri maraji za kishia za ulimwengu sasa hivi wote wanakubaliana kwamba Qur'ani haijaongezwa mwanzo mpaka mwisho, na wao wanazo taawili zao, njia zao za kupokea hizi riwaya, wanasema labda hivi, labda hivi, labda hivi. Unafahamu? Wanazo vinjia vyao hivi vya kutafuta tafsiri hizi riwaya, lakini njia iliyosalimika ni njia ya kufanyaje? Ya kuzipiga mikasi tu basi. Hiyo ndio njia salama. Kila utetezi utakaokuja una matatizo ndani yake. Hatutaki kurefusha kwa sababu hii sio darasa ya kutataba, ya kufuatilia kila utetezi walioleta. Sawa ikiwa ni utetezi wa kishia au utetezi wa ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa, na wenyewe wanazo utetezi wao. Imam Nawawi kaleta utetezi wake, sijui na nani wameleta utetezi wao, lakini zote ni utetezi dhaifu. Kwa usalama, riwaya ikija inatia tani katika Qur'ani, inatakiwa ufanyeje? Piga X, ondoka zako. Qur'ani la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Haina batili ndani yake, haiongezwi, la raiba fihi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwisha kwa habari yake. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu, Allah mtukufu ameanza na bismillahir rahmanir rahim. Bismillah ni aya katika kila sura. Bismillah ni aya katika kila sura, kila sura bismillah ni aya. Mtu mmoja atauliza, kwa nini haiwekewi namba moja? Tunasema haiwekewi namba moja kwa sababu ya kurudiwa rudiwa kwake. Basi haiwekewi namba moja kwa sababu ya kurudiwa rudiwa kwake, na imewekewa namba moja kwenye bismillah, kwenye alhamdu kwa sababu ndio imeanza, ndio mwanzo. Kwa kuwa imerudiwa rudiwa, wamesema tusiziwekee namba ili zisichanganyike. Basi kwa sababu kwenye msahafu ule ulioandikwa zama za Saidina Uthman ibn Affan hakuna namba, ni aya zimeandikwa tu. Hizi namba ni jitihada zilizokuja mwisho. Kwa hiyo masala ya namba hayahusiani na msahafu. Wazi? Lakini kwenye msahafu wa Saidina Uthmani bismillah ipo. Kwenye msahafu wa Saidina Uthmani bismillah ipo. Ipo kwenye Alhamdu, ipo kwenye Al-Baqara, ipo kwenye Al-Imrani, ipo kwenye Maida, ipo kwenye Nisa, kwenye kila aya, kwenye kila sura isipokuwa surati Baraa. Bas hawakuiweka bismillah, kuonesha kwamba hivyo ndivyo alipopokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ajabu leo watu wasomi wa siku hizi bismillah hazisomwi. Anakuja mtu anasomea alhamdu kimya kimya tu, alhamdulillahi rabbil alamin. Iko wapi bismillah bwana wewe? Allahu a'lam. Wapi kaificha? Allahu a'lam. Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa na Madina. Alipofika Madina akawasalisha watu. Alipowasalisha watu akasoma bila bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Alipomaliza wakamwambia, ya Muawiya sarakta salatana, Muawiya umeiba katika sala yetu. Akamwambia, hamo kitu gani? Kitu gani nimeiba? Akamwambia, vipi unatusalisha sala isiyokuwa na bismillah? Na Mtume alikuwa akisoma na soma na bismillah. Na riwaya zilizotegemewa katika kusema watu wasome bismillah zimedhoofishwa na maulama wa hadithi. Alfia, katika Alfia al-Iraqi, riwaya iliyopigiwa mfano hasa ya kuwa riwaya ni dhaifu ni riwaya ya kutokusoma bismillah katika sala, maarufu ina. Naam, hiyo ni madhhabi imetajwa ya Imam Hanbali au madhhabi ya Hanafi, lakini ni marjuh. Kwa hivyo kinachotakikana watu wasome bismillah, sawa ikiwa ni katika alhamdu au ikiwa katika sura zingine, kwa sababu ni aya ya kwanza katika zile sura. Mtu asifike tu anaanza qul huwa Allahu ahad, iko wapi bismillah? Yani huyo Allah mtukufu aliyoteremsha na bismillah, yeye ndo hajui, wewe ndio unajua kwamba inaanza na qul huwa Allah. Yani wale masahaba walioandika, kwa wale wenye kusema kwamba msahafu uliandikwa na masahaba, maana wako wengine wanakataa sema msahafu uliandikwa zama za Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na ndio rai yenye nguvu kwa Ibn Baraka radhiallahu tabaraka taala anhu katika kitabu chake cha Al-Jami', na jumla min almuhaqiqina wanaiaidi hii rai. Lakini tukichukua rai ya jumhur, kwamba bismillah, kwamba msahafu umeandikwa zama za Sayyidina Abubakar, au sivyo? Baadaye ukaja ukafanywa naskha zama za Sayyidina Uthman ibn Affan, rai ya jumhur. Tayib, wenyewe waliandika na bismillah mle ndani. Yani sisi huku watu wa mwisho wa dunia tumekuwa na elimu zaidi kuliko Abubakari, Uthmani, Umar, Ali, wale masahaba wote walioandika msahafu Wakakubaliana kwamba hichi kilichomo ni Qur'ani na kisichokuwa humu sicho. Sisi leo tumekuwa tunajua zaidi ipi aya ya Qur'ani. Mtu mwingine anakuambia hii si aya iliwekwa tu kwa ajili ya kupambanua. Yaani mtu anakuambia kwamba kuna ziada, ndio maana yake kwamba waliandika wakazidisha. Yaani walikubaliana kwamba hii Qur'ani tunaiandika ina ziada. Kwa maana nyingine Qur'ani imezidishwa, kwa ufupi wa maneno. Sasa tuirudishe kwenye asili yake. Asili yake nini? Tusome bila bismillah. Aina al-uqulu ma'shara ar-rijali, ziko wapi akili? Na mfano hayo, baadhi ya watu katika baadhi ya misikiti wanasema la, kusoma adhana mbili si sunna bwana. Adhana moja ndo sunna. Tayeb, kimuuliza kwamba ndo mtume alifanya, yani wewe ndo ulimjua sana mtume kuliko Saidina Uthman. Wakati Saidina Uthman analeta adhana ya pili, masahaba alikuwepo hakuwepo? Alikuwepo. Masahaba wakubwa wote walikuwepo. Ali alikuwepo, nani alikuwepo, nani alikuwepo, wote walikuwepo, wakubwa wakubwa, mafaqihi, na wala hawakumkatalia Saidina Uthman. Kwa maana ile ikawa ni nini? Ni ijma, ni makubaliano ya nani? Ya masahaba, na wao wanajua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja watu mwisho wa dunia huku wanasema Saidina Uthman alikosea, alileta bid'a. Saidina Uthman alileta bid'a, tena bid'a sayia katika dini. Kwa tufanyeje? Tuiondoshe. Iondoshe. Kilichothibiti bismillah iliyoandikwa katika Qurani wanaifuta. Kile kilichothibitishwa na masahaba wanakifuta. Sasa sijui nini kilichobaki. Ala kulli hal, hii ni nukta ya tatu ambayo tumetaka tuiongelee. Nukta ya nne, kifika wakati wa dhana mnikumbushe. Nukta ya nne, kalimatu qul. Nimewahi kusoma zamani katika moja ya vitabu vilivyotolewa, wallahu a'lamu bisiha, kwamba mmoja katika viongozi alikuja akaleta jitihada. Sitaki nimtaje kwa sababu ameshafikwa na mauti, kishakufa. Alikuwa jabari katika ardhi, sawa? Alikuwa jabari katika ardhi, watu wake wakamgeuka, sawa? Akafa kifo cha kidhalili kabisa, akauawa mtaani. Jabbar, kauawa wanachuoni wengi sana katika Jababira, katika moja ya nchi za Afrika Kaskazini. Jabbar min aljababira. Wamemnasibishia hii kauli, Allahu a'lam bisihhati. Sijazim kwamba kasema, sababu sijamsikia mwenyewe, lakini wamemnasibishia hii kauli katika moja ya vitabu vilivyotolewa na mamlaka al-Arabia Saudia katika miaka 70 70, kwamba amekataa neno qul sio katika Qur'ani. Akasema hili neno qul ni neno la Jibril, yeye ndo alikuwa anamwambia Muhammad qul, yani Muhammad sema. Fahamu eh? Qul, Muhammad sema. Kwa hiyo Muhammad akaichukua ile qul na a'udhu zote akaichukua ikawa ni Qur'ani. Nayo ni kauli batil, qaul batil, bali kama ilivyo ndivyo ilivyo katika Qur'ani na ndivyo ilivyoshushwa, na ina faida. Muhammad kuambiwa qul ina faida, na katika faida yake ya kwanza kwamba hakuna ambaye anaweza akatoka nje ya ulinzi wa Allah subhanahu jalla jalalu akasalimika. Yani Muhammad ni nani? Muhammad afdalu khalqillahi ajma'in, ndio bora viumbe vyote, au sivyo? Khatamu rusuli, mwisho wa mitume, au sivyo? Habibullah, mpenzi wa Allah, au sivyo? Mtume Allah jalla jalalu hakumtakasa mtume kama alivyomtakasa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hivyo anaambiwa qul, amri, Muhammad sema a'udhu birabbil falaq, ninajikinga kwa Mola wa viumbe. Kwamba hata Muhammad peke yake hajitoshelezi, ni lazima arejee kwa nani? Kwa Allah. Ikiwa Muhammad anaambiwa hivyo, vipi wafuasi wake? Faida ya kwanza. Kwa hivyo mtu afikie cheo atakachokuwa, Awe na mali atakayokuwa nayo, awe na maguvu atakayokuwa nayo, awe na watu atakaokuwa nao anaowajua, lakini asijitie umwamba wa kusema hana shida na Allah mtukufu. Asijitie umwamba wa kujitoa katika himaya, ulinzi wa Allah mtukufu. Kuna watu wanaoamini waganga kuliko wanavyomwamini Allah mtukufu. Mganga akimwambia hivi ndio hivyo hivyo, hata kama jambo linakwenda kinyume na utaratibu wa nani? Wa Allah mtukufu. Ukimuuliza anakwambia ndio maradhi. Maradhi gani hayo? Allah mtukufu amekupa mtihani wewe, amekupa mtihani ili apate kupima subira yako. Hajakupa mtihani wewe upate kumkufuru. Watu wanamkufuru Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kuna watu kwa sababu ya ufakiri anaiba, anafanya dhulma, anatapeli, anakula riba, anafanya mambo mbalimbali ya kifidhuli. Kwa sababu gani? Kwa sababu eti anasema ndio riziki, nitafanya nini? Na mfano hayo. Na mtu kuwa katika ulinzi wa Allah, vipi mtu anabaki katika ulinzi wa Allah? Amtii Allah wala asimwasi. Akiingia katika maasi ametoka katika ulinzi wa Allah. Akiingia katika maasi ametoka katika ulinzi wa nani? Wa Allah mtukufu. Na aliye katika taa amebaki katika ulinzi wa Allah mtukufu. Na maudhui ndefu hatutaki kuirefusha. Kwa hiyo faida ya pili hiyo ya kul, kwamba mtu asitoke katika ulinzi wa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Faida ya tatu ya kul, kwamba haitoshi mtu kuweka nia tu, kwamba anaweka nia tu Mungu anikinge, haitoshi, kwa sababu amri imekuja qul, walquwa qul min alqawli walqawlu taharruku lisani. Neno sema limetokana na msemo, na msemo maana yake ni kutikisika. Kwa nini? Kwa ulimi. Kwa hiyo haitoshi mtu kukaa kaa bubu akaanza kuwazawaza khayale akaiunda audhu billahi humo ndani. Haitoshi, lazima aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na kama anaomba toba basi lazima ataje, ya Allah, nakuomba toba kwa ile riba nilokula. Aitaje, asikae anaona aibu, naomba toba madhambi yangu. Taja dhambi unasema qul, ili urudi katika himaya ya Allah. Kama ni zina, umtajie Allah mtukufu, ya Allah, nimezini mie, shaitani kanipotoa mie, natubia kwako, narejea kwako. Kuna watu akiwa na raha haombi dua kwa Allah mtukufu, eh? Akiwa yupo katika raha haombi dua bwana, eh? Haombi dua. Yeye asali akimaliza moto hazakata hata watu, maana kuna hali mbili, kuna kusoma dua na kuomba dua, vitu viwili tofauti, eh? Wengi tunasoma dua, Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar, sallallahu alaihi wasallam, amin, moto. Tunasoma dua, halafu kuna kuomba dua. Kuomba dua maana yake na moyo wako unakuwa hadhir katika ile dua, unamwomba Mwenyezi Mungu mema katika dunia na moyo wako uko hadhir kwamba kweli unataka mema katika dunia. Sasa mwanadamu anapojiona amejitosheleza, an raahu istaghna, anapojiona amejitosheleza, anaona kwamba chakula ninacho, mambo yangu yanaenda vizuri, super, basi atasoma dua, haombi dua. Anapopata matatizo ndio utamwona amekaa kwa unyenyekevu, anaomba dua, anaomba dua. Na mafurudhi anachotakiwa Muislamu aombe dua nyakati zote, sawa akiwa yupo katika raha, wakati wa furaha, au akiwa katika shida, nyakati zote aombe dua, kwa sababu yeye la yastaghna anillah, hawezi kujiweka mbali na Allah mtukufu. Kwa hivyo kila neno katika Qur'ani limewekwa lina maana yake. Kwa hiyo Allah mtukufu aliposema qul, pia hili neno lina maana yake. Na hizi tatu zimetolewa, rubama sisi fikra zetu hatuna ilmu, sisi hatuna ilmu, eh? Lakini ukienda ukisoma vitabu vya wanachuoni utakuta faida za qul zaidi ya mtu anataka kutolea faida ya 100 kwenye neno qul tu basi, mpaka ukashangaa. Tegemea na Allah mtukufu anapomfungulia mja wake kutokana na anavyompa katika elimu.
Qul a'udhu birabbil falaq. A'udhu maana yake kujikinga. Anaambiwa mtu ajikinge kwa nani? Kwa Allah subhana jalla jalalu, kutokana na viumbe. Qul a'udhu birabbil falaq, ninajikinga kwa Mola mlezi wa viumbe. Kwa haraka haraka, neno a'udhu katika lugha ya Kiarabu inajulisha wakati unaoendelea, wanaita fi'lu mudhari. Wakati unao nini? Maana ya wakati unaendelea? Maana yake wewe kinga ya Allah unaihitajia kwa kuendelea bila kukatika, tangu unapozaliwa mpaka unakwenda chini katika ardhi. Na maana ya kuwa wewe unataka kinga ya Allah kutokana na kuendelea, inaonekana shari inayomkabili mwanadamu ni shari yenye kuendelea. Na shari inayomkabili mwanadamu katika maisha haya ni shari ya aina tatu. Zingatia uzuri. Na zote hizi shari ya aina tatu ni zenye kuendelea, na kwa ajili hivyo wewe unamhitajia Allah daima kwa kuendelea. Shari ya kwanza, shari ya nafsi yako mwenyewe. Hakuna adui wa mtu kama nafsi yake bwana, maana inazungumza nafsi. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inaamrisha maovu bwana. Nafsi itaona hichi itatamani, nafsi itaona hichi itapenda. Ikishapenda inampeleka mtu, atamwona mwanamke atamtamani, itampeleka katika maasi. Ataona kadha atatamani, ataipeleka katika hasad. Nafsi itapeleka katika uongo. Nafsi, kila shari inaanzishwa na nafsi. Ndio maana inatakiwa mwanadamu awe na hadhari sana na nafsi yake kuliko hata alivyo na hadhari na mtu mwingine. Awe na hadhari sana na nafsi yake kuliko hata alivyo na hadhari na mtu mwingine. Angalia leo sisi tukikaa katika halawati, si tunayo hizi mitandao yetu ya siku hizi, simu, au sivyo? Mtu inakaribia yuko peke yake na simu, au sivyo? Anapoingia Facebook, akaunti yake nani anayo? Si anayo mwenyewe, na password yake si anayo mwenyewe, yuko peke yake. Kwa hiyo anaweza akafanya mambo peke yake peke yake kule pasina kutarajia. Atapelekwa huku. Sasa hivi ukifungua tu tangazo lishakujia pale. Limekujia tangazo gani? Kuna mwanamke anakuambia niko tayari, we kliki hapa. Mtu anaweza ikamjia sharia ya Ibilisi, akasema hebu kliki uone kuna nini humu ndani. Akakliki. Akaenda akakuta mapicha ya hovyo. Saa ngapi mtu anatazama mapicha ya hovyo? Saa ngapi mtu anatazama mavideo ya hovyo? Saa ngapi mtu anaweka mamiziki? Saa ngapi? Ni pale mtu anapokuwa yupo khalwa, yuko peke yake. Ndio maana wakasema wenye kusema la takuna amama nasi qidisa, usiwe mbele za watu mcha Mungu afi mufradika ibilisa, ukiwa peke yako kawa ni nani? Ibilisi. Mbele za watu mashaallah, Sheikh Alim Allama, mbele za watu mashaallah, lakini ukiwa peke yako huyo ibilisi anajifunza kwako. Mtu akiwa peke yake, kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi ndio inampeleka. Nafsi ndio inampeleka. Na hadithi inayohusiana na nafsi ni hadithi ndefu, hatuwezi kuirefusha. Lakini mtu ajue tu shari ya kwanza inayomkabili ni shari ya nini? Ya nafsi yake. Shari ya pili ni shari ya sheitani. Na hakuna shari mbaya kama shari ya sheitani baada ya shari ya nafsi. Sheitani tumeiweka shari ya pili kwa nini? Kwa sababu sheitani hapati nguvu mpaka apewe nguvu na nani? Na nafsi. Nafsi ikifungua hivi sehemu, sheitani akapenya, akishapenya ndio sasa sheitani anaanza kupata nguvu. Kwa hiyo nafsi ndio inaanza, sheitani anakuja anamaliza. Kwa hivyo pia sheitani hachoki. Sheitani daima yuko anawatafuta wafanyakazi, anatafuta wasaidizi, anatafuta madaktari, anatafuta mashehe, anatafuta walimu, anatafuta mabodaboda, anatafuta waendesha bajaji, anatafuta madereva, anatafuta mapiloti, anatafuta kila fani awe na wafuasi, kila pahala aweke watu wake. Sheitani hachoki. Na sheitani ana wasaidizi ambao ni mutakhasisuna. Nini maana mutakhasis katika Kiswahili?
Fuzu.
Specialist kwa Kiingereza labda tuseme. Yaani wame specialize katika vitu fulani fulani. Kama sisi tunasema kwamba huyu ni ame specialize katika utabibu wa macho, Basi na Ibilisi ana wafanyakazi wamespecialize katika jumla ya vitu. Kuna mashaitani wamespecialize kuwadanganya watu au kuwapotoa watu katika udhu tu. Yaani hawa wamespecialize hapo tu, hawaendi mara nyingine. Kwa hiyo ukienda kutia udhu tu wanaletwa mashaitani special kwa ajili ya kuwapotoa watu. Na kabla hajaja anakusoma wewe. Huyu bwana nani? Hamisi huyu eh? Ha, apenda vitu gani huyu? Anakusoma uzuri nafsia yako, nini unapenda, nini unataka, wapi una mambo, anakusoma mpaka unawekwa katika site. Ukishakaa kwenye site sasa, ukiingia kwenye udhu uko na wewe. Kama una ugonjwa wa baridi baridi kidogo, unaogopa kama mia hivi, basi hapo ndo nakuzidishia baridi sasa. Unahisi baridi mpaka unasema hukumu ya kutayamamu ipo bwana. Inaanza kuja hapo, hukumu ya kutayamamu ipo. Lakini hapa udongo mchafu, sio lazima, hata ukipiga ukuta. Wako watu hivyo tumewaona. Siku moja alfajiri, mmoja katika watu pahala fulani nisipataje, mmoja katika watu ameamka, watu waenda msikitini, tumeona wenzetu apiga ukuta. Apiga ukuta sana. Amuona nini yule? Baada ya sala tukamuuliza alfajiri, tukamuuliza una nini we? Akasema baridi kali sana bwana, nimeshindwa mimi kutoka kwenda kusali. Kwa hiyo nimepiga ukuta juu ya kitanda hivyo yupo. Kapiga ukuta juu ya kitanda, halafu kamaliza kafanya kutayama pap pap, kamaliza kashuka chini, kasali raka mbili za kudonoa za kuku ta ta ta, kamaliza karudi juu ya kitanda kajifunika kapiga usingizi. Allahu akbar. Watu wanana taitaiti tu fresh. Bilisi bana hatari. Bilisi hatari. Wapenda kusali wewe, basi bilisi atakujia kwenye huko huko katika sala. Kwa hivyo hakuna adui mbaya kama bilisi, kwa sababu wale wafanyakazi wake bana ni special, wame specialize katika zile fani wanazoziendea bwana, wame specialize. Ndio unaweza ukashangaa ukamwona shehe mkubwa akasoma maarifu hujam walulumu buhuru masha Allah, lakini ukamkuta ni mpotevu, dhalun mudhil, ye mwenyewe mpotevu na anawapoteza watu. Ye mwenyewe mpotevu na anawapoteza watu. Atakuja atakwambia sigara, sigara halali, sigara yani makruhu tu sigara. Dhalun mudhil, kapotea wapoteza wengine. Na mkuta shehe anafungisha ndoa za mikeka, shehe shehe anafungisha ndoa za mikeka. Kwa nini? Kwa sababu anapiga 5,000 ndoa za haramu. Akishafungisha pale kwa shehe, tafadhali tafadhali. Na wenyewe wakikaa kwenye majlisi ile pale, sahani ya shehe inakuja kubwa. Sahani ya shehe lazima ije imepambwa pambwa kidogo. Sahani ya shehe. Haji kufungisha bwana. Wakati Allah mtukufu ameharamisha ndoa za mikeka, watu wakishaziniana wakaoana wanaendelea kuzini. Allah ameharamisha katika surati An-Nur, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika wazaniya la yankihuha illa zanin au mushrik. Alafu angalia comment ya Allah mtukufu. Allah hana mchezo bwana, funga kila kitu, wewe ruka mpaka utoje, Allah kishafunga. Sasa tafuta wewe dini yako isiokuwa hii. Wa hurrima dhalika ala almu'minin. Huo mchezo huo wa watu kuoana baada ya zina umeharamishwa. Mchezo huo haram. Kwa anakuja shehe na kanzu zake amekaa pale, tunakuozesha kwa jina la Mwenyezi Mungu, sijui na kwa sunna ya Mtume. Sunna gani unamuozesha? Sunna ya kuonjana kabla ya ndoa, sunna ya Mtume hiyo? Allah sema wala taqrabu zina, washaikaribia na wao unakuja unasema tunakuja kuhalalisha, unawahalalishia zina zinazobarikiwa mbele za watu. Matokeo yake nini? Angalia watoto wa kike walivyojazana na watoto wenzao. Mtoto miaka 16 naye ana mtoto wake, mtoto miaka 17 na mtoto wake, mtoto baba hawajulikani kina nani, watoto wa mtaani wamejaa tele. Kipita pale unani Juma, unani unani unani, majina ya Kiislamu. Kila unayemuuliza babake hamjui, yuko na mama tu peke yake. Zina. Sababu yake nini? Huyu binti aliambiwa bwana wanawake wachache. Kwa hiyo ukishampata mwanamume bwana usimwachie, mkamate. Na yule mwanamume ashajua, la, nitampata vipi huyu mwanamke? Namwambia nitakuoa, lakini sikubali mpaka tutoke kwanza.
Na yule mwanamke ajiachia, ajua ndo nitaolewa, anapigwa vitu, anaachwa hapo na mimba na mtoto, mwanamume anaondoka zake. Aibu inamkuta zaidi mwanamke kuliko inavyomkuta mwanamume. Mwanamume si anahama, akihama hapa anakwenda huku, inawezekana hata asijulikane kama aliwahi kufanya michezo michafu, au sivyo? Lakini mwanamke akishaingia tu basi ashajulikana kwa njia moja au nyingine. Yeye ndio anaharibiwa. Njia njema ya kuwalinda wanawake zetu na watoto zetu na mabinti zetu hii hapa, Mungu kashaweka. Mwanamke ambiwe atakaye kuzini basi ujue kwamba na ndoa hapo imefanyaje? Hakuna. Kwa hiyo afanye na ushetani wake tu, sio kwa kuwa ataolewa. Kwa hivyo shetani haweza, mtu ana maarifu, ana ilmu, lakini akaja akampotoa. Sharia pili hiyo. Sheikh Nasr anamalizia sharia tatu, na huenda hii aya moja tu basi, sitovuka aya pili. Sitovuka aya pili. Jazakumullah khair. Sharia tatu ni shari ya wale wanaokuzunguka, shari ya viumbe. Si kuna mahasidi? Wapo mahasidi, au sivyo? Na wachawi wapo, na majini yapo, na waongo na matapeli wapo, binadamu ambao wanawakusudia shari binadamu wenzi wao wapo. Kwa hivyo na wao pia ni shari. Ndio Allah mtukufu anamwambia huyu mwanadamu, qul, sema, a'udhu birabbil falaq, najikinga kwa Mola wa viumbe. Na miongoni mwa faida za kutaja viumbe hapa ni kukwambia kwamba hizi aina zote tatu za shari ambazo zinakukuta wewe mwanadamu, zote ziko katika chini ya saitara ya nani? Ya Allah mtukufu. Nafsi yako ipo chini ya saitara ya nani? Ya Allah mtukufu. Sheitani na wanajeshi wake wapo chini ya saitara ya nani? Ya Allah mtukufu. Na viumbe wote wanaotuzunguka wanaotukusudia shari wote wapo chini ya nani? Saitara ya Allah mtukufu. Ukienda kwa kiumbe mwenzio hakuna utakachopata. Wewe inatakiwa uende kwa nani? Kwa Allah mtukufu. Rudi kwa Allah mtukufu, kamwambie Allah mtukufu kwamba mimi bana ninakabiliwa na shari ya nafsi yangu. Allah mtukufu, ninakabiliwa na shari ya sheitani. Allah mtukufu, ninakabiliwa na shari ya viumbe. Allah mtukufu nilinde. Allah mtukufu atakulinda kwa sharti tu ukubali kubaki katika ile himaya yake. Allah kakuchorea mipaka, Kakwambia mpaka pa huu hapo. Ukishaingia humu tafadhali usitoke ili nikulinde. Na sio kwamba hawezi kukulinda ukitoka, ila ukitoka utakuwa jeuri. Sasa jeuri hula nini? Waswahili mnasema jeuri hula nini? Hula miguu yake, na mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Kwa hiyo ukitoka chini ya himaya, Allah mtukufu anakuambia nini? Haya, wacha tukuone. Na akikuona Allah mtukufu akikuacha, man tarakahu Allah man yakunu ma, yule atakayeachwa na Allah nani atakuwa pamoja naye? Man adallahu Allah man yudi, atakayepotezwa na Allah nani atamuongoza? Wa man kana Allahu ma'ahu man yakunu dhidda, na yule ambaye Allah atakuwa pamoja naye nani atakuwa dhidi yake? Nani atakuwa adui yake? Haiwezekani. Ndio unaona kuna binadamu wanavuka aina mbalimbali za vikwazo katika maisha haya kwa sababu tu wako pamoja na nani? Wako pamoja na Allah mtukufu. Miongoni mwa faida ambazo tunataka tuzimalizie ya mwisho hii, Allah mtukufu aliposema qul a'udhu birabbil falaq, Mola wa viumbe, ni kujulisha kwamba kila kiumbe kina faida yake katika maisha ya dunia. Hata vile viumbe ambavyo tumevitaja kwamba hivi ni shari, lakini na vyenyewe vina nini? Vina faida. Sawa nimeijua mimi au sikuijua, lakini na vyenyewe vina faida, kwa sababu Allah haumbi kitu abathan, kwa mchezo. Allah anaumba kwa haki na anaumba kwa faida. Hachezi Allah mtukufu. Wama kunna anil khalqi laibin, hachezi Allah mtukufu. Kwa kila kiumbe kina faida. Jihadhari na kudharau viumbe vya Allah mtukufu. Mtu anaweza akauliza, kweli kila kiumbe kina faida, lakini tupe mfano. Naambia nakupigia mfano. Siku moja alikuja mtu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, arikhtu laila, Mtume wa Allah, leo sijapata usingizi, leo sijalala. Mtume akamwambia, alama tashku, una matatizo gani we? Akamwambia, ladaghatni aqrab, amenitafuna nge, nge amenitafuna. Mtume akamwambia, ya leti ungelisema a'udhu bikalimati llahi tammati al-ammati min sharri ma khalaq kabla ya kulala, basi usingelikupata hicho kilichokupata. Maana yake nini maneno haya? Maana yake huyu mtu alipatwa na ghafla, alijisahau kumtaja nani? Allah. Allah mtukufu. Kumtaja Allah mtukufu, Allah anamleta sheitani, anakuwa rafiki yake. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo sheitani anapenya kuingia kwa mwanadamu ni njia gani? Ni njia ya kudhoofika katika kumtaja nani? Allah mtukufu. Allah anamtaka huyu mtu abaki katika himaya kiumbe wake, basi ili abaki katika himaya, Allah mtukufu anamwandikia, anamwambia we nge, nenda kamtia adabu yule apate kumtaja, apate kunitaja ili arudi katika himaya yangu. Hii neema sio neema? Neema kubwa. Bali leo katika ulimwengu huyu nge ambaye sumu yake inaweza ikamuua mwanadamu, leo sumu yake inatumika kama dawa. Watafiti wa hivi karibuni katika moja ya vyuo vikuu vya California Marekani, na imetajwa hii kadhia katika kitabu cha Hidayatur Rahman cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Katika moja ya nchi wamechukua hiyo sumu wameifanya kuwa ni dawa ya kansa ya ubongo, ambayo ni kansa hatari sana, haimuachi mwanadamu zaidi, yani kama atachukua wiki ni kubwa, anaondoka katika dunia. Na ajabu ya dawa hiyo inayotengenezwa kutokana na sumu ya nge kwamba inapoingia katika mwili wa mwanadamu haimdhuru mwanadamu, isipokuwa inafuata zile khalia cells ambazo zimeathirika na saratani ya ubongo, moja kwa moja inaenda inaziua bila kuathiri cells zingine zote zilizopo katika mwili. Huyu ni akrab. Ni nani? Ni akrab ambaye tunamwona si ni adui. Tukimuona hapa inawezekana hata MUHADHARA tukakatisha, nge nge nge, kila mmoja akashika njia yake, nge tu. Lakini tazama faida yake. Kwa kila kiumbe kina faida, na huenda kwa ujumla jamala wa faida ni yale aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mwanadamu anapokuwa amepatwa na kheri, shakara fakana khairan lahu, anashukuru ile ikawa ni kheri kwake. Wa in asabathu dharra sabara, na akipata madhara huwa anasubiri, fakana khairan lahu, pia inakuwa ni kheri kwake. Kisa cha mwisho, mtu mmoja katika zama za Nabii Musa alayhi salam, katika maudhui hii ya viumbe wa Mungu kila kimoja kina faida yake, alimuona mbwa. Alipomwona mbwa akamtukana yule mbwa, akamdharau mbwa, toka hapa mbwa we. Mtu mwingine anaweza akasema, kwani sikamwita mbwa? Na yeye ni mbwa kweli, lakini neno lilivyotoka halitoka kumwita, halijatoka jina hapo, limetoka tusi kutokana na uslubu wa kulitoa lile jina, au sivyo? Naam. Mtu anaweza akawa mfupi ukamwambia mfupi, ikawa kawaida tu, wala akacheka na ikawa ni utani, au sivyo? Na inaweza ikawa mfupi na ukamwambia mfupi ikawa umemtukana, au sivyo? Kutokana na uslubu wa vile unavyozungumza na maneno yanapokwenda. Kwa yule bwana alimdharau mbwa katika zama za Nabii Musa. Anahadithia kisa hiki shekhe wetu Sheikh Mas'ud bin Muhammad al-Miqbali, Allah mtukufu amhifadhi. Alipomtukana yule mbwa, Nabii Musa akamwambia yule bwana, hadha khalqu min khalqillah, huyu ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya nani? Vya Allah mtukufu, simtukane, simdharau. Yule mtu akamtazama Nabii Musa, akamdharau na Nabii Musa. Halafu akamwambia, wanijua mimi nani mie? Wanijua mimi naitwa fulani bin fulani bin fulani bin fulani. Akataja mababu 9 na yeye wa 10. Akataja mababu 9 na wote masha Allah, mabwana wakubwa, ashabul maali wal awali, wote watu wa juu juu huko, masharifu sijui manani, wana madheo. Pale pale akashuka Sayyidina Jibril kwa Nabiyullah Musa, akamwambia, ya Musa, akhbir hadha ar-rajul, mwambie huyu bwana annahu yataala biabaihi, anajipandisha kwa mababu zake, kulluhum fi nnari wa huwa ashiruhum, wote 9 aliowataja hao wameshakwenda motoni na yeye atakuwa wa 10 wao.
Na wallahi hakuna shari mbaya kama mtu kujikaa anajipandisha na kujikweza, kujiona yeye fulani, yeye alani, ajitukuze kwa jambo ambalo yeye hana dakhili nalo. Allah amemkirimu kwa jambo katika maisha, amemkirimu kwa jambo katika maisha, amemkirimu kutoka katika familia fulani, amemkirimu kuwa katika nchi fulani, amemkirimu kuwa katika makana fulani, cheo, amemkirimu kuwa na hali fulani, akajipandisha, au kuwa na ilmu akajipandisha, akajiona yeye ndiyo bora kuliko wengine. Ugonjwa mbaya sana, ugonjwa wa kibri, ugonjwa wa kujiona, ugonjwa mbaya sana, na ambao Allah mtukufu anaukata. Ndio anakuambia birabbil falaq, Allah mtukufu ni Mola wa viumbe wote. Kila shari inayotoka kwa kiumbe, ikiwa ni nafsi, ikiwa ni sheitani, ikiwa ni waliokuzunguka, Allah anamiliki wote hawa. Ikiwa ni shari ya maasi, ikiwa ni shari ya nafsi, ikiwa ni shari ya moyo, Allah anamiliki yote haya, anaweza akakukinga. Kikubwa kurudi kwake. Muhadhara wa leo fupisho, tumeongelea surati al-Falaq, faida katika surati al-Falaq. Tumetaja faida ya kwanza kuhusu sababu nuzul, kwamba yale yanayosema kwamba mtume alirogwa ni batil, uongo. Tumetaja jambo la pili, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hii kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas sio katika Qur'ani, pia neno hili ni batil. Tumetaja faida ya tatu, kuna watu wanasema neno qul sio katika Qur'ani, pia neno hili batil. Tumetaja faida ya nne, faida za qul. Tumetaja jumla yake faida tatu, mtu anaweza akarejea akaipata. Tumetaja ndani yake faida tatu. Qul nini faida yake? Faida ya kwanza, ameambiwa mtume kila mmoja anaingia. Faida ya pili, lazima kutamka qul, useme. Faida ya tatu, azma. A'udhu inatakiwa faida ya hii, faida ya nne. Faida ya tano, a'udhu, kujikinga ni jambo la kuendelea. Mtu ajikinge kwa Allah mtukufu kila siku, kila siku, na hii maana yake na shari pia inafanyaje? Inaendelea. Na namna ya kujikinga, usitoke katika taa, usiingie katika maasi. Faida ya tano, faida ya sita, kila kiumbe kina faida yake katika dunia. Usidharau kiumbe chochote miongoni mwa viumbe vya Allah subhana jalla jalaluhu. Haya ndio ambayo tumekusudia kuyaongea siku ya leo, na tunamwomba Allah subhana jalla jalaluhu atuandikie ikhlasi katika kauli na amal, atukinge na shari za nafsi zetu, shari za sheitani na shari za viumbe wenzetu. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha zakiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. اللهم ربنا إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات حب الصالحات ورحمة المساكين، فإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير خزايا ولا مفتونين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ومشايخنا معلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان.